Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya mvua, maana tunafungua kiwanda cha maji na mvua inanyesha, kuna baraka kubwa kushinda hiyo jamani. Lakini nashukuru tumekusanyika hapa kwa sababu ya wenzetu wa Watercom. Wenzetu wa Watercom wamejenga kiwanda cha kuzalisha maji safi na salama hapa Kinyekani katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini. Nawashukuru pia wajumbe wa kamati ya maadhimisho ya kitaifa kwa kunialika na kunishirikisha katika shughuli hii adhimu, shughuli ya kihistoria ya ufunguzi wa kiwanda hiki ambacho nimekuwa nikikisikia kinatajwa na nikawa natamani kwamba siku moja na mimi ningefika kukiona. Alhamdulillah, leo nimejionea mwenyewe jinsi kiwanda hiki kinavyozalisha maji. Ukiangalia ile mchakato ule inaonekana rahisi sana. Kuna mahali tu pale ndio wanapotengeneza hizo chupa, wakitoka pale wanakwenda kuzijaza maji, wanazifunga kwenye chupa sita sita, kupakia kuzipeleka sokoni. Lakini kazi kubwa ni hapa kwenye kisima, kuyasafisha yale maji, kuhakikisha yako salama, kuyatia dawa. Nimeonja maji kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni mazuri sana. Ni maji yaliyokidhi viwango kitaifa na hata kimataifa. Teknolojia inayotumika, lakini kwa kazi nzuri inayofanywa na wafanyakazi wake. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa mwekezaji Oilcom kwa uamuzi wake wa kizalendo wa kuja kuwekeza hapa Pemba. Hongereni sana, mwakilishi wake tufikishie salamu kwa uongozi wa kampuni. Wananchi, vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wote mliojitokeza, na hasa hasa kwa ustahimilivu wenu, maana katika mazingira haya ya mvua kunyesha, ingekuwa kila mmoja kaondoka, lakini bado mpo. Kama mjuavyo, haya ni mwendelezo, huu ni mwendelezo wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Januari 74. Lakini shukrani nyingi zaidi ziwaendee wananchi walioshiriki, wanaoishi jirani na eneo la kiwanda, kwa namna walivyoshirikiana na mwekezaji huyu tangu katika hatua za ujenzi hadi leo tunapokifungua rasmi kiwanda hiki. Kwa hakika ushirikiano wenu ndio uliowezesha kufanikisha ujenzi na kukamilika kwa mradi huu. Niwaombe basi muendeleze ushirikiano wenu katika kutunza na kuendesha kiwanda hiki ili muweze kupata manufaa yaliyokusudiwa katika uwekezaji huu mkubwa. Haya ndiyo matunda ya mapinduzi. Kuna kitu kinaitwa CSR. Hapana. Niliona muulize bwana, maana katika uwekezaji tuna masharti tunayowataka wawekezaji waonyeshe manufaa kwa jirani zao. Amenihakikishia kwamba ameweka mabomba hapo nje na wananchi wakiteka wanateka bure, na wanateka bure. Basi hilo ni mojawapo, lakini wanaweza kufanya zaidi hapo. Kwa chochote zaidi mnachoweza mkakifanya, tafadhali.
Fanyeni ili na wananchi hawa wajisikie kwa kweli kiwanda hiki kipo kwao, kwa ajili yao na kwa manufaa yao. Lakini nimesema kwamba hayo ndio matunda ya mapinduzi. Mzee Karume na wenzake katika ASP walipoamua kupanga na kutekeleza mapinduzi ya 64, dhamira yao ya msingi ilikuwa kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii ili kuinua hali za maisha za watu wa Zanzibar. Miongoni mwa mambo walioyakusudia ni kutaka kufanya yafanyike ni watu kupata makazi yaliyo bora, nazifahamu nyumba za maendeleo. Wamesimamia kutaka maji safi na salama, wamesimamia elimu, wanataka huduma ya afya, huduma ya barabara, huduma ya umeme na mengineyo ambayo ni mahitaji ya msingi ya wanadamu. Ninyi ni mashahidi wa kazi nzuri iliyofanyika tangu wakati wa Mzee Karume awamu ya kwanza mpaka sasa tuko katika awamu ya 8. Kazi imefanyika na inaendelea kufanyika sasa chini ya uongozi mahiri na makini wa Dr. Hussein Ali Hassan. Wananchi, mmeelezwa kwamba kiwanda hiki ni cha pili cha kuzalisha maji ya kunywa kujengwa Pemba katika kipindi cha miaka miwili hii ya serikali ya awamu ya nne. Ya kwanza ndiyo kuleta maji ya Ruvu, na hiki inaitwa Pemba Drinking Water. Kwa dhati kabisa natoa pongezi za dhati nyingi na za dhati kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nampongeza kwa uongozi wake, nampongeza kwa jitihada zake za makusudi za kuleta mageuzi na maendeleo, mageuzi ya kiuchumi na maendeleo Pemba. Napata faraja kuiona Pemba ikifunguka kwa kuvutia mitaji mikubwa ya uwekezaji. Jana nilikuwa na mwekezaji mmoja kutoka nje, alikuja kunisalimia, tulikuwa nafahamiana naye muda mrefu, ameniambia yeye yuko huku Pemba, amepata eneo, anataka kujenga hoteli 5.